Makofi, haleluya. Amen. Basi wacha tuombe, tuombe tena. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa upendo wako. Tunapoingia kula na kunywa mezani pako, ni maombi yangu ya kwamba Bwana ukathibitike na ukajidhihirishe, ukatutumie tu kama chombo. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya ukuu na nguvu zako. Lihimidiwe, litukuzwe, libarikiwe jina lako. Ninakuamini ya kwamba wewe unaweza pia. Ninakuamini ya kwamba wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Bado sijasikia tena amen. Haleluya. Mwambie jirani yako, mtumishi wa Mungu anakusalimia. Sema tena, mtumishi wa Mungu anakusalimia. Hebu msalimie kwa niaba yangu, mgeukie, alafu mpe mkono jirani yako, mwambie mtumishi wa Mungu anakusalimia. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi siku ya leo ambayo nilitamani kuhubiri habari zingine, lakini nimesukumwa sana kuhubiri habari hizi. Ni habari ambazo nikiziongea wakati mwingine huwa inaumiza maisha yetu, au inaniumiza hata mimi mwenyewe. Kabla sijaanza kuhubiri ikaanza kunihubiria mimi mwenyewe ya kwamba Yesu anarudi. Haleluya. Yesu akanigusia ya kwamba anarudi, yuko njiani, anakuja. Halafu anasema, je, akija atatukuta tukoje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akija atakukuta ukoje? Kwa sababu tusidanganyane kwa habari za mambo ya ulimwengu huu. Yesu kweli yuko njiani. Haleluya. Tusidanganyane kwa habari za mambo ya dunia hii. Yesu yuko njiani. Na ukisoma Ufunuo 3:20, hebu nisomee hapo, maandiko anasema nini? Ufunuo 3:20 anasema nini? Nabisha mlangoni, yoyote atakayefungua nitakuja, nitakaa naye, nitaketi naye. Anabisha mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikubwa ambacho amenisii, au kikubwa ambacho tunasiwa wote, ya kwamba Mungu anataka tufue mavazi yetu. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka tufue nini? Mavazi yetu. Hebu jiangalie. Jiangalie wewe mwenyewe. Jiangalie, shika hata shati lako hivi. Au shika nguo yako uliyoivaa. Ishike nguo yako uliyoivaa. Bwana asifiwe. Angalia mahali gani pana doa. Angalia mahali ambapo pana doa. Angalia. Haleluya. Kuna mahali pamechafuka au kuifua vizuri. Mpaka leo Jumapili unavaa ilikuwa bado chafu. Bwana asifiwe. Lakini umevaa nguo iliyo safi ambayo umeifanyaje? Umeifua. Na tena umeifua kwa nini? Kwa sabuni. Naombeni Mungu anisaidie mnielewe jambo hili, kwa sababu ujumbe wa leo sio wa kukutia moyo kabisa. Bwana asifiwe. Ujumbe wa leo Mungu anachotaka sio wa kukutia moyo, ila ni wa kukujenga ya kwamba tujiandae, Yesu yuko njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tumejisahau. Na Yesu wakati amenituma ujumbe huu, nimeshangaa, nataka kuanza kulia mwenyewe kwanza. Nitasemaje kwa watu? Manake mimi nikisimamaga nimezoeleka ni mtu ambaye nabomoa bomoa, na nikisimama tena kwa hili, hivi kweli wataendelea kunielewa? Bwana asifiwe. Na jumbe zangu Mungu anazonipa ndio hizo, lazima tukubaliane nazo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka tufue mavazi yetu. Zaburi ya 51 ule mstari wa 7. Maandiko yanasema nini? Zaburi ya 51 au ule mstari wa kwanza pale. Maandiko yanasema nini? Ee Mungu, Unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute nini? Makosa yangu. Mstari wa 7 maandiko yanasema nini? Mstari wa 7 maandiko yanasema nini? Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mavazi tuliyo nayo leo sio mavazi ambayo unaweza ukasema ni mavazi ambayo yanaongelewa hapa, sio mavazi ambayo unaweza ukasema ni mavazi uliyoyavaa. Wana wa Israeli wakati Musa anawaambia fueni mavazi yenu, kesho tokeni ili mpate kuonana na Mungu katika mlima Sinai. Wakachukua mabeseni, wakachukua sabuni, wakaenda kwenye mito kufua nini? Nguo. Wakasema nguo zetu ni chafu jamani, kesho leo Mungu anataka aonane na sisi. Wakachukua wakaenda kufua nguo zao. Walipoenda kufua nguo zao hawakujua ya kwamba mavazi yaliyoongelewa ni roho, mwili na nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tufue hivyo, kama jinsi ambavyo unafua mwili unafua mavazi yako, unafua yawe safi. Mungu anataka na mwili wako ufue uwe safi, ili ya kwamba atakapokuja Yesu asikukute na makando kando. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo pa Yesu anarudi hapa. Sikiliza nikwambie, hatuna uhakika, wengi wetu hatuna uhakika wa kwenda mbinguni. Hatuna uhakika kwa sababu ya nini? Mavazi yetu sio safi. Haleluya. Mungu atusaidie. Ni ujumbe wa siku za mwisho, ninaomba tuupokee. Haleluya. Huko nje huwezi kusikia ujumbe kama huu, lakini Yesu amenituma niwaambie ya kwamba tujiandae. Haijalishi uko kwa wakati gani, tuache mambo tunayoyafanya, tujiandae. Yesu yuko mlangoni, Yesu yuko karibu kuja. Haleluya. Siku moja nilikuwa ninaangalia kuna movie moja wameigiza inaitwa Unyakuo. Kwa Kiingereza nadhani kuna jina linaitwa pale, inaitwa Unyakuo. Wakati naangalia ile movie, naiangalia, ukiangalia ukiizamilia utatoa machozi. Watu wakawa wanatembea wawili, wanaenda wanaongea habari, mwingine anaongea habari za Yesu, wengine wanaongea habari zingine. Wakashangaa mmojawapo hayupo, mavazi yamebaki hapo. Jamani, yuko wapi? Kuna baba na mtoto. Baba yake alikuwa anamwambia mtoto, sijui okoka, achana na habari hizo zingine, okoka, mrudie Mungu. Sasa mtoto akawa anambishia babake ya kwamba siwezi kuokoka, 1 2 3. Wako kwenye maongezi, akashangaa baba hayupo, yamebaki mavazi. Anaanza kushangaa, baba, baba, baba hayupo. Na ndipo maandiko akasema wawili wenu watakuwa akitembea, mmoja anyakuliwa, mmoja. Wengine watakuwa analima, mmoja atwaliwa, mmoja. Wengine watakuwa anakula, mmoja atwaliwa, mmoja. Kuna wengine watakuwa akitembea wakiongea, mmoja atwaliwa, mmoja. Mpendwa, tutakuwa wapi? Mavazi yetu. Mungu anataka tufue mavazi yetu. Vazi ambalo Mungu analotaka tulifue ni roho yako. Hiyo roho Mungu anataka iwe safi, ya kwamba Mungu anachohitaji moyo wako uwe safi, usiwe na mambo mengi ya dunia, umebeba mambo mengi ya dunia hii. Ya kwamba maandiko ni kweli, dunia inatuhitaji tuishi, lakini tunapoishi hapa tusijisahau kana kwamba hapa tumefika. Bwana asifiwe. Hatujafika hapa, sio kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwetu sio hapa, kwetu ni kule kwa Baba, kwetu ni kule mbinguni.
Tuishi kana kwamba ni kweli hata kama hatujakamilika. Na ndio maana inatakiwa uishi ukijitakasa kila wakati, kila saa, kila dakika, uishi ukijitakasa ili ya kwamba Yesu atakapokuja atukute tukijitakasa. Wapendwa, maandiko yanasema mtenda dhambi azidi sana kutenda dhambi na mchafu azidi sana kujichafua, lakini maandiko yanasema mtakatifu na azidi sana kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Na ndio maana nikasema jamani, hizi habari ninazihubiri sio za kutiana moyo, ninaomba tu nisaidie kuitikia hiyo amina ili ya kwamba tusaidiane. Haleluya. Kwa sababu hapa duniani tuwapitaji, ni kweli hatujakamilika, lakini lazima ujikubali ya kwamba mimi mbinguni ninaenda. Nilikuwa siku ilikuwa nadhani ni Ijumaa. Ilikuwa ni Ijumaa, nimetoka Mbagala, tulikuwa na kongamano pale, nimetoka kuhubiri Mbagala. Wakati narudi nilikuwa nimempakiza mama mmoja hivi. Huyo mama tukawa tunazungumza. Wakati tunaenda tunazungumza, akazungumza neno moja likagonga muhuri ndani yangu. Akasema, hivi kweli leo sisi tunateseka hivi kanisani, tuko kanisani, tunaendelea tukisema michango, tunajitoa, tunafanya kazi ya Mungu, halafu kesho eti nisiione mbingu. Kesho nisiione mbingu. Akasema mimi namwambiaga Mungu haiwezekani. Mimi nifanane na mlevi, kesho nikawe motoni nifanane na mlevi. Akasema haiwezekani, mimi lazima namwambiaga Mungu mimi nataka kuona mbingu. Mtu anaposema kuna namna, nikasema hata kama nikosee nifanyeje, lakini mimi ninasema Mungu nataka kuiona mbingu. Hata kama nifanyeje, nina uhakika nataka kuiona nini? Mbingu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema siwezi kufanana na mlevi. Halafu mlevi anaweza akachezea maisha yake huko, halafu siku moja unashangaa ametengeneza, ameiona nini? Halafu mimi niliyekuwa ninamwabudu Mungu, niko kanisani, naenda kwenye maombi, naenda kwenye vikundi, halafu nisione mbingu. Akasema haiwezekani. Mimi ni jambo ambalo nimelikataa na ni jambo ambalo nimesema haiwezekani. Na ndipo nikasema kumbe kwenye mambo ya Mungu lazima ung'ang'ane. Lazima ufanyeje? Ung'ang'ane. Akaniambia akasema, na ndio maana Yesu akasema, mtu akitaka kumfuata ajikane mwenyewe. Anasema aubebe msalaba wake kila siku amfuate. Anasema ni kweli kumfuata Yesu sio kazi rahisi, lakini hivyo hivyo hata kama sio kazi rahisi, hivyo hivyo na udhaifu wangu unataka nikaione mbingu. Sikubali mimi eti nikauone moto. Nataka nikaione mbingu. Na wewe ng'ang'ana, sema hivi hivi nilivyo, natamani nikamuone Mungu ili ya kwamba nikaione paradiso. Kama hapa nimeteseka, hapa basi nikafurahie nikiwa mbinguni, nikamuone Mungu basi. Na mimi tunapoimbaga hapa kusema nitakula na yeye, nitaketi na yeye, ninatamani nikaketi na yeye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi, Mungu anataka tufue mavazi yetu. Haya mavazi ndio yatakayotusababisha twende mbinguni au tusiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, mavazi yako yakoje? Haleluya. Haleluya. Tunapoongelea mavazi, maana yake tunaongelea mavazi, tunaashiria kuoshwa dhambi na uchafu wa kiroho ili tuwe safi mbele za Mungu. Ni tendo la toba na kuacha njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia mavazi meupe mara nyingi huashiria haki na usafi wa kiroho unaotokana na kumwamini Yesu Kristo. Kufua mavazi ni kuvaa tabia mpya ya Kristo. Kufua mavazi ni kuvaa tabia mpya ya nani? Ya Kristo. Kubali kuvaa tabia mpya ya Kristo. Ya kwamba tabia ya Kristo ni gani? Tabia ya Kristo ni hii. Basi ivae tabia ya Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Pigie Yesu makofi mtumishi wa Mungu huyo. Haleluya.
Pigie tena Yesu makofi. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Haleluya. Tabia ya Kristo, kama vile mtu anavyofua nguo zake ili ziwe safi na kuziondoa uchafu, kufua mavazi ya kiroho ni kujiweka tayari kwa kurudi kwa nani? Kujiweka tayari kwa kurudi kwa Yesu Kristo, ili ya kwamba tuweze kuficha uchi wetu usipate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma pale Ufunuo 22:14 maandiko yanasema, heri wazifuao nguo zao wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Maanake hii inaonyesha kwamba umuhimu wa utakaso ili kupata uzima wa milele. Haleluya. Tumesoma hapo Ufunuo 7:13-14. Tumesoma hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma hapo Ufunuo 7:13-14. Sitaki kusoma, lakini pale panaonyeshwa kwamba Mungu anataka tuoshwe kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tuoshwe kwa damu yake, manake mavazi yetu tuyafue. Tunatamani kuyafua kama tunavyoyafua mavazi mengine, basi tufue na mavazi yetu ya rohoni, ili ya kwamba Yesu atakapokuja atukute tuko safi mwilini na rohoni, ili ya kwamba apate kwenda na sisi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amina zisipungue. Jirani yako ukiona amepunguza amina, hana uhakika kwenda mbinguni. Mtikise tena jirani yako asema, sema amen. Lazima tutembee tuwe na uhakika wa kwenda mbinguni, hata kama kwa namna yoyote iliyoje, lakini lazima ujikomandi mwenyewe ya kwamba iweje, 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 mimi mbingu nitaiona. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Magari haya unayoyaona, sikiliza, yatapita. Majumba unayoyaona yatapita. Mali unazoziona zitapita. Kweli ziko hapa tutazipata, lakini zitapita. Sikiliza nikwambie, ambacho ni kitu kimoja tu hakitapita ni uzima wa milele, na huo ndio tunautamani. Sema amen. Tutamani uzima wa milele, tena matendo mema. Mwingine anafikiri kuokoka ni kuingia sana kanisani. Mwingine anafikiri kuokoka ni kuomba sana. No, mwingine anasema kuokoka ni hapana. Kuokoka ni matendo mema. Haleluya. Unasemaje unampenda Mungu, halafu nikikuona hapa Margaret nakuchukia, halafu nimekuweka moyoni miaka 7, miaka 6, halafu nasema yani nimemsamehe ila sitasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba eti nakuchukia, halafu mimi ni msafiri, naenda wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Tikise mkono jirani yako, usisinzie. Ama mahubiri mwingine atasinzia ili shetani ili shetani anafanya ili asisikie hizi nondo ya kwamba atapona, kwa sababu neno ni uponyaji. Haleluya. Ukiona mwenzako anasinzia, mwambie wewe usisinzie, sikiliza mpaka mwisho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, tukitaka kuiona mbingu sio kazi nyepesi. Lazima tufue mavazi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema huu ni ujumbe ambao sio wa kukutia moyo, lakini ni ujumbe wa kukufanya kusogea mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anatutaka sisi tuendelee kuyafua mavazi yetu, tuendelee kutengeneza mienendo yetu, tuendelee kutengeneza matendo yetu, kwa sababu tumejisahau. Mungu anachosema tumejisahau, tumejisahau ya kwamba kana kwamba tumeona tumefika, kumbe bado hatujafika, tuna mwendo bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mwendo bado. Ndio kama nilivyokuambia, Agano la Kale hawatu walifua nguo zao baada ya kufua mioyo yao, baada ya kwenda mbele za Mungu kwa toba. Ukisoma Kutoka 19:10 pale na 11, ukisoma hapo utaona walifua nguo zao baada ya kufua matendo yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Ila kufua mavazi ni agizo la kiroho la kukutaka la kukutaka uchafu wa, au la kutaka uchafu wa dhambi au aibu na kuvaa utakatifu na haki. Haleluya. Au mavazi meupe kupitia toba na damu ya Yesu Kristo, ili tuwe tayari kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufua mavazi. Haleluya. Isaya 1:16-18 pale. Maandiko yanasema nini? Isaya 1:16-18. Maandiko yanasema nini? Yanasema nini? Isaya 1:16-18. Maandiko yanasema nini? Yanasema jiosheni, jitakaseni, alafu ondoeni uovu wa matendo yenu, alafu usiwe mbele za macho yenu, alafu acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni nini? Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Halafu 18 anasema haya, njooni tusemezane, tuojiane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka tufue mavazi. Mavazi yetu haya, manake roho zetu ziwe safi. Anasema jitakaseni, uondoeni uovu, tendeni mema, kataeni kutenda mabaya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka mavazi yetu tuyafue, tufue mioyo yetu, manake moyo wako uwe safi, uwe tayari kwa kuja mwana wake wa Adamu, uwe tayari ili Yesu atakapokuja uwe tayari, muda na saa usiozani, muda na saa usio. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie unajua Yesu anarudi lini? Bwana asifiwe. Mgeukie mwingine, anaona usione aibu, mgeukie jirani yako, muulize, mwambie unajua Yesu anarudi lini? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema nini? Anasema nini? Anasema nini? Hajui, si ndio? Si unaona kama hivi hapa tulivyo hivi. Hali ya hewa huko nje ni safi, si ndio? Dakika 2-3 utashangaa hali ya hewa imefanyeje? Imebadilika. Utashangaa kulikuwa na jua vizuri, kumebadilika. Tayari jua limetoweka, hamna tena. Au unashangaa hali ya hewa imebadilika, kumekuwa na nini? Na giza au mvua. Bwana asifiwe. Kama hivyo usivyojua hali na majira na saa, hivyo hivyo wakati huu ambapo tunapoenda kukumbuka kufufuka, kufa na kwa Yesu Kristo, wapendwa, tujitakase, tuwe tayari majira tusiozani Yesu atakuja, muda usiozani Yesu atarudi, atukute tuko tayari. Jumapili ni nini? Jumapili ni nini? Jumapili ni nini? Leo ni siku gani? Ni siku ya matawi, ya matende. Haleluya. Ilitakiwa tuweke mitende humu kwa ajili ya kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hivyo. Haleluya. Lakini makao makuu na sehemu zingine na makanisa mengine wameweka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii Pasaka hii usijisahau. Mwingine akitoka hapa ataenda huko, anasema Pasaka hii nimeongea na boyfriend wangu, tutakutana mahali fulani, tuka wanasemaga nini? Acha kitimoto, kuna kanamna fulani vijana wanasemaga. Haleluya.
Tukatumie, tukafanyeje? Tukatanue. Haleluya. Kuna vijana wanasemaga hapa, tukafanyeje? Tukatanue. Ndugu yangu, katikati ya kutanua, mfalme anarudi. Atakukuta uko unatanua, halafu umejisahau, halafu yeye anakuja unasema ehe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako tanua uwezavyo. Mwambie jirani yako tanua uwezavyo. Lakini Yesu anarudi. Haleluya. Katika kutanua kwetu tunasema tukatumie. Umepata bahati, umepata mchongo, umepata pesa, unasema wacha nikatanue. Ni kweli hatukukatazi, nenda katanue, lakini katikati ya kutanua usijisahau Yesu anafanyeje? Anakuja. Tanua, kumbuka ya kwamba lazima nijitengeneze maisha yangu, kwa sababu Yesu yu karibu kurudi. Maisha yako yawe ni matakatifu. Kuna mahali fulani tulienda, watu tunasema tumeokoka, tumeokoka kweli. Na kuna mtu fulani, kuna mtumishi fulani nilikuwa namwamini kweli kweli, ameokoka. Tukaenda mahali fulani bwana, tukaenda mahali fulani kidogo kula kidogo kujienjoy. Bwana asifiwe. Katikati ya kula nikashangaa mwenzangu ameagiza kadude fulani hivi. Hapa kakaweka, akasema aka mtumishi sio dhambi. Nikasema unasema? Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, vipi kwako? Unasemaga wacha nitumie haka alafu sio? Bwana asifiwe. Acha nitumie haka sio? Haleluya. Anatumia kabisa. Akakawasha kanisa. Afu kana mfyonya kwanza. Anakatoa afu kanatoa na kapovu kapovu kidogo. Nikashangaa ameagiza kaglasi. Haleluya. Ameweka kwenye kaglasi. Halafu kachupa haweki pale juu, ameweka kwa nini? Kwa hapa. Toka hapo nikasema Mungu nisaidie mimi. Kumbe usimwamini mtu wa aina yoyo. Nijiamini mimi mwenyewe kusema mimi ndo nimeokoka. Mimi ndo nime. Bwana Yesu asifiwe. Maisha kwenda mbinguni, mbingu sio ya watu wengi, mbingu sio ya mamilioni, mbingu sio mabilioni, mbingu ni ya wewe, inakutazama wewe. Kwa hiyo tunaposema uokoke, ni kuokoka ni wewe, sio watu wengi. Haleluya. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake Paulo alijikana maisha yake, akamjua anayemtumikia. Ndio maana akawa na ujasiri wa kuambia watu nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu ni wako binafsi. Unataka kuiona mbingu, basi ni wewe binafsi. Lazima ujitakase binafsi, lazima umombe Mungu binafsi, lazima uwe na matendo mema binafsi, ya kwamba ili Yesu atakapokuja akukute umejitengeneza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuja na ujumbe pokea magari. Huwezi kupokea magari ukiwa na dhambi. Haleluya. Mimi sikuja na ujumbe kusema pokea nyumba. Huwezi kupokea na nyumba usipotengeneza. Sikuja na ujumbe kusema eti pokea vitu vyote. Huwezi kupokea hivyo vitu usipotengeneza. Tengeneza kwanza na Yesu. Kaa kwenye mpango wa Yesu, hivyo vitu vingine vitakuja. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine yote mtazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati hizi jumbe kama hizi ukikuta kwenye makanisa, ni makanisa machache wanaohubiri jumbe kama hizi, kwa sababu makanisa mengi leo wakijua tukihubiri jumbe kama hizi washirika wataondoka. Washirika watafanyeje? Wataondoka.
Maanake washirika wengi leo ni watenda dhambi, lakini ni ndio watoaji maarufu kanisani. Haleluya. Sasa ukihubiri dhambi mahali pengine nilienda kasema tafadhali mahali hapa tafadhali usije ukakemea dhambi. Unapewa kuhubiri lakini anasema usikemee nini? Nikasema basi kwa sababu sawa, nikaitikia sawa. Niliposimama madhabahuni hiyo nisikemee dhambi, wewe ndio uliyenituma. Nikatwanga ujumbe ule ule. Watu wakasema siku nyingine tafadhali usimuite huyu mtumishi. Waniite wasiniite, lakini neno la Mungu limefanyeje? Neno la Mungu limefanyeje? Limehubiriwa. Sema amen. Wapendwa, Mungu atusaidie tutengeneze. Tengeneza maisha yako, tufue mavazi yetu ya kwamba Yesu yu karibu kurudi, ili ya kwamba Pasaka hii tunapoiendea, tunapoisubiria, tunapofurahia, usifurahie ukajisahau. Tengeneza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza maisha yako, fua mavazi yako, endelea kuyatakasa mavazi yako, ili ya kwamba mavazi yaliyokuwa machafu endelea kuyatakasa, ya kwamba Mungu, kama ulikufa kwa ajili yangu, basi na mimi ninaomba nisaidie, ninayafua mavazi yangu, mwili wangu na uosha, utakase tena, ili ya kwamba nikufurahie, ili ya kwamba utakaporudi nikauone mbingu, ili utakaporudi niende na wewe mbinguni, ili utakaporudi basi niende na wewe kule mbinguni, maana ninajua kuiona mbingu sio kazi rahisi, lakini ninatamani kumuona Mungu, lakini bila wewe kunisaidia siwezi, bila wewe kuniwezesha siwezi. Niwezeshe nikaione ile mbingu, ninatamani kuiona ile mbingu. Wapendwa, tusichukulie mzaha, ni lazima tuendelee kufua mavazi yetu, tuendelee kujitakasa, kwa sababu Yesu anarudi. Mwambie jirani yako Yesu anarudi. Alafu mshike mkono wako, mshike mkono, alafu simama tu mahali ulipo. Simama tu mahali ulipo. Alafu sogea naye hapa mbele. Haleluya. Sogea naye hapa mbele. Mshike tu mkono, mshike tu mkono jirani yako. Mwambie Yesu anarudi. Mshike mkono tu jirani yako, mwambie Yesu anarudi. Haleluya. Wangapi wanatamani kuiona mbingu? Wangapi wanatamani kumwona Mungu? Hatuwezi kusema tuko hapa halafu hatuna uhakika wa kwenda mbinguni. Sogea tu hapa mbele, sogea tu, sogea tu, sogea huko mbele. Haleluya. Sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele. Alafu inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Nataka leo tukaombe. Nataka uombe, uombe mwenye, mwambie Mungu nitakase, nisaidie. Natamani kuiona mbingu. Haleluya. Hatutamani kuikosa. Sitamani kuikosa. Sitamani kuikosa. Sitamani kuikosa. Sitamani kuikosa. Kwa sababu kuna wengi tunaweza tukasema tulikuwa tunatumika vizuri, tulikuwa tunahubiri vizuri, lakini tumeikosa, tumeikosa mbingu. Haleluya. Hatutamani kuikosa mbingu. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Alafu weka mkono mmoja kifuani. Weka mkono mmoja kifuani. Tamka maneno haya kwa ujasiri. Alafu tamka maneno haya kwa ushindi ya kwamba unatamani kumuona Mungu. Sema Bwana Yesu. Tamka tena kwa nguvu. Sema Bwana Yesu, ninasogea kwako. Ninasogea mbele zako. Ee Yesu, wewe unayenijua kuzaliwa kwangu, kuishi kwangu, kukaa kwangu, kutembea kwangu. Ee Yesu, ninaomba unirehemu, unitakase. Ee Bwana Yesu, uliwaambia wana wa Israeli wafue mavazi yao, baada ya kufua mioyo yao, baada ya kutakasa mioyo yao, wakaenda kufua mavazi yao na sabuni. Ee Yesu, ninaomba mimi unisaidie. Ninatamani kuiona mbingu na ninataka kuingia mbinguni, lakini Bwana, siwezi kuingia mbinguni maisha yangu yasipokuwa safi. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ninaomba nisaidie, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe mavazi yangu mahali popote yalipochafuka, nguo zangu mahali popote zilipochafuka, kwa jina la Yesu, mwili wangu, roho yangu, ee Yesu ndiyo nguo ambazo naongelea. Nami Bwana nisaidie kuendelea kufua mavazi yangu ili nikuone siku moja utakaporudi, nikuone Bwana siku moja utakapokuja, nikuone Yesu siku moja utakaporudi, nami niingie na wewe mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakukataa, sema kwa sauti, ninakukataa wewe shetani uliyechafua maisha yangu, mavazi yangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninayaosha mavazi yangu kwa damu ya mwana kondoo, hutayachafua tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana ninapoelekea Pasaka hii. Ee Yesu, ee Yesu, mavazi yangu yakawe safi, yaliyooshwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu inua tena juu mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mavazi yangu yawe safi, yawe safi, yaliyosafishwa kwa damu yako, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nenda mbele za Mungu sasa, anza kumwambia Mungu, nisaidie, nisaidie.